Assalamu alaikum Mufat Squad, karibuni tena MUFAT Kitchen, na leo tutaenda kujifunza jinsi ya kupika mikate ya kitunguu thomu na dania laini kama pamba na mitamu ajabu. Karibuni. Ili kutengeneza garlic bread zetu tutahitaji maji ya vuguvugu mililita 115, kisha tutaenda kuweka hamira kijiko kimoja kikubwa na kuchanganya. Tutakoroga na kuiacha kwa muda wa dakika 2 ili iweze kuyeyuka. Hamira yetu inaendelea kufura, tutaenda kuweka gramu 250 za unga ngano, tuchanganye na chumvi kiasi chako kama hivyo, na kwenda kuchanganya. Baada ya muda tutaenda kuongeza maziwa ya vuguvugu kikombe kimoja pamoja na mafuta ya kupikia kijiko kimoja na nusu kikubwa kama hivyo, na kuchanganya. Alafu tutaenda kuweka unga tuliochanganya pamoja na chumvi kidogo kidogo kama hivi. Na kuchanganya hadi tupate donge laini. Baada ya kupata donge laini kama hili, tutaenda sasa kukanda unga wetu kwa muda wa dakika 8 hadi 10 ili uweze kulainika. Unga wetu upo tayari, umeshalainika kama tunavyoona. Tutaenda sasa kupaka mafuta, kutengeneza donge kama hivi na kupaka mafuta ili kwenda kuweka katika sehemu ya joto na ya giza ili uweze kuumuka. Unga wetu kama tunavyoona umeweza kuumuka vizuri. Tutaenda sasa kuchanganya kama hivyo na kisha kwenda kuukata madonge manne. Tutatengeza madonge manne ya mduara kama hivi na kuyaacha kwa dakika nyingine 5 hadi 10 kabla kuendelea na steps nyingine. Baada ya dakika 10 kama tunavyoona madonge yetu yameshafura tena, tutaenda kusukuma. Tutasukuma kama vile tunavyosukuma chapati, isipokuwa isiwe nyembamba sana. Tutasukuma hadi tupate upana kama huu, kisha tutaenda kuweka pan na ikipata moto tutaenda kuweka mkate wetu kama hivyo. Hakikisha unatumia moto mdogo sana ili kuweza kuchoma mikate yako. Usichome mikate kwa moto mkubwa, tunachoma kwa moto mdogo ili iweze kuiva hadi ndani. Baada ya dakika 3 tutaenda kugeuza mkate wetu kama hivi ili uive upande wa pili. Baada ya muda kama tunavyoona mkate wetu umeweza kuiva vizuri na kupata kala nzuri kama hii. Tutaenda kuutoa na kuweka kando, kisha tutaenda kupaka kwa juu mchanganyiko wa bata pamoja na dania na kitunguu thomo kama hivyo, ili iweze kuwa mlaini zaidi. Tutaendelea kuchoma mikate yetu hadi tumalize madonge yote.
Mikate yetu ya kitunguu thomo pamoja na dania ipo tayari kama tunavyoona, ni mizuri na inapendeza kweli kweli. Pia ladha na harufu yake ni nzuri ajabu. Unaweza ukaandaa mezani pamoja na kuku alowekwa maboga wa kuchoma. Kama umependa recipe ya leo, usisahau kulike na kushare na uwapendao. Hadi siku nyingine insha Allah, uwe na uandazi mwema na kwaherini, na natumai na nyinyi mutajaribu. Asanteni.